Kaimu Posta Master Mkuu wa Shirika la Posta Tanzania Macris Daniel Mbodo amekabidhi Shirika la Posta la Zanzibar gari moja na pikipiki mbili kwa lengo la kuendeleza juhudi za utendaji kazi, ikiwemo kuwafikia wafanyabiashara na wananchi kwa wakati na urahisi. Akizungumza katika hafla hiyo katika ofisi za Posta za Zanzibar zilizopo Kijangwani, Kaimu Macris amesema kuwa anategemea kupitia vitendea kazi hivyo anatarajia uuzaji wa stempu kwa watalii utaongezeka zaidi, kwani itasaidia kutangaza utalii katika mataifa mengine kupitia stempu kama hapa anavyofafanua.
Tunatarajia kuwa kupitia vitendea kazi hivi, Zanzibar ni kitovu cha utalii. Tuna wageni wengi kutoka nje ya nchi ambao wanaitembelea Zanzibar. Hivyo tunatarajia kupitia vitendea kazi hivi uuzaji wa stempu kwa watalii utaongezeka zaidi, na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatambuliwa rasmi au tutatangaza sana vivutio vyetu katika mataifa ya mbali kupitia utalii wa stempu.
Aidha, ameeleza malengo yao ya kuweza kuimarisha shirika hilo la posta ikiwemo kuwa posta ya kidigitali.
Serikali kupitia shirika la Posta imeanzisha duka mtandao, duka ambalo linawaunganisha wanunuzi na wauzaji ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Duka hili lina lugha zaidi ya 20, lina fedha zinazotumika kulipia ni fedha zote duniani. Kwa lugha rahisi, mtu aliyekuwa hapo Unguja anaweza akaingiza bidhaa zake za karafuu kwenye duka hilo kwa lugha ya Kiswahili, halafu Mwarabu akazisoma na kutambua kwa lugha ya Kiarabu akiwa Dubai, na yeye akaweka oda yake. Posta ya hapa Zanzibar ikachukua karafuu ikasafirisha na tukakabidhi posta ya Dubai, na posta ya Dubai ikamfikishia mwananchi wa Dubai karafuu zake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wafanyabiashara kokote kule waliko wanaweza kaingiza bidhaa zao, bidhaa zile zikatangazwa na kuuzwa kote duniani, na shirika la Posta likasafirisha, wakati huo wananchi wakiendelea na majukumu yao.
Aidha, amewataka wafanyakazi wa shirika hilo kuhakikisha wanavitunza vifaa hivyo na kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa.
Ninaamini ya kuwa vitendea kazi ambavyo tunaenda kuwakabidhi ndugu wafanyakazi wenzangu vitakwenda kufanya kazi inayostahili na vitakidhi matakwa ya utekelezaji wa mpango wa kibiashara wa shirika na matakwa ya serikali ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ni waase vitendea kazi hivi mkavitunze. Hatutamvumilia yeyote atakayeharibu vitendea kazi hivi, kwa sababu serikali imetumia fedha kununua vitendea kazi hivi. Tunaamini na ni matarajio yetu mtavitunza vitendea kazi hivi na kuhakikisha kuwa vinakidhi na vinawatumikia wananchi wetu.
Naye meneja mkazi wa shirika la Posta Zanzibar Ahmad Rashid amesema anashukuru kupatiwa vifaa hivyo na watahakikisha kuvitumia vifaa hivyo vizuri, ikiwemo kuwatembelea wafanyabiashara ili kuwahamasisha kuingia katika duka mtandao.
Kukubali kupokea vifaa hivi. Kwa upande wa Zanzibar, sisi tumejipanga kuvipokea vifaa hivi na kuvifanyia kazi kama malengo ya shirika yalivyo. Vitendea kazi hivi ambavyo unaenda kutupa vitafanya kazi kwa malengo tuliyoyakusudia na tutavitunza, na hata ukija miaka 5, 6 utavikuta kama vilivyo.
Ikumbukwe kuwa vifaa hivyo vilikabidhiwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango siku ya maadhimisho ya Posta Duniani, ambapo yalifanyika Dodoma tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021, ambapo alikabidhi magari 13 na pikipiki 20. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.